Mheshimiwa Muriithi amekuwa gavana wetu, amekuwa former MP wa hapa, amekuwa gavana na rais juzi amemteua kama mwenyekiti wa Kenya Revenue Authority. Makofi.
Hebu nisalimia hewani namna hii. Laikipia oye! Mambo mbili tu, sisi tukiwa wangwana wa Laikipia, jambo la muhimu zaidi si ni mambo ya maendeleo? Si ni mambo ya maendeleo? Mheshimiwa Rais, unajua naibu wa rais alisema kuhusu wale wa upinzani, na hivi majuzi unajua waziri wako Bwana Opiyo, waziri wako Bwana Kabogo na mimi tulikuwa pande ile, lakini sasa tuko hapa. Ni sawa sawa, tukiwa broad based government. Na niwaeleze, nilizania pengine waziri Opiyo atasema hata yule king'ara wetu wa pande ile Mheshimiwa Raila Odinga hata yako wapi? Hapo. Kwa sababu kitu ya muhimu si kuhangaisha rais, ni kuunga rais mkono, Kenya iendelee mbele. Hata wale ambao wanafikiria ati watashindana na yeye hapo later, saa hii kitu ya muhimu ni maendeleo. Nimalize ni kusema hivi, Mheshimiwa Rais, wajua huko in Nyeri there, zamani kulikuwa soko fulani, na hiyo soko kulikuwa kidogo na mtu mambo yake si timamu, na karibu na soko kulikuwa mahali watu wanaoga. Wajua Mheshimiwa Rais, zamani za kale watu walioga kwa mto. Sasa mzee mmoja akaenda kunawa, alafu yule mjamaa mwenye mambo yake likuwa na shida akakimbia kuchukua nguo zake akimbie, akakimbia amepita soko ile. Inafaa sio ule mzee kukimbizana na huyu, kwa sababu mkipita soko inaweza kuwa mtu hataeleweka ni gani timamu na ni nani nini ako na shida. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, wewe chapa kazi, wachana na watu ambaye niogu adoito. Thank you very much.
Gavana Irungu, tafadhali. Joshua Irungu, gavana wetu, makofi.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, rafiki yetu Daktari William Samoei Ruto, the Deputy Governor na viongozi wale wote tuko na wao pamoja na watu wetu wa Laikipia County. Bwana asifiwe. Hamjambo. Mimi Rais, nataka kuchukua on behalf ya hawa watu wetu wa Laikipia, the great people of Laikipia, nataka kuchukua hii nafasi kukushukuru sana. Nataka kuchukua hii nafasi kukushukuru kwa sababu ya mambo matatu manne. Leo tunashukuru ile maendeleo ya shule, lakini hapo mbele kuna mambo umeyafanya. Kwanza tunakushukuru kwa sababu vile unatuona hapa, zile jamii tunakaa katika Laikipia, wakati huu tunakaa na amani kwa sababu ya insecurity umeweza kumaliza katika Laikipia County. Kwa hivyo kando na mambo mengine yote, sisi tunafurahi na tunakushukuru kwa sababu ya the peace and amani ile iko Laikipia County. Ya pili, nataka kuchukua hii nafasi, Rais wetu, bereni sisi tulikuwa tunaona fertilizer kule Nyahururu au Nakuru, lakini leo hii fertilizer iko Olomoran, iko Kinamba, iko Sopiri, iko Muhoteto, iko hata hapa jirani hapa Gituamba, fertilizer iko hapo, na tunakushukuru kwa sababu ya hayo, na tunakuomba hakuna fertilizer. Nasema hivi, fertilizer imeweza kufika, lakini bado kuna ingine bado haijakuja na itakuja fertilizer. Ya tatu, Rais, na mimi namhakikishia hivyo kwa sababu mimi ni mzee wa kijiji na najua fertilizer iko jiani ikiingia katika wiki hii. Kuna lori zaidi ya 20 zile zinakuja ya fertilizer inakuja katika Laikipia County. Jambo lingine Rais, tunataka kukushukuru ni kwa sababu hawa watu wetu hawa unaona hapa hawakuwa wanalala kwa sababu ya dofu Zile zinatoka kwa msitu. Na leo hii tuko na ile waya hata ingawa haijamalizika, tuko na tumaini ya kwamba itamalizika na watu wetu wataendelea na kulala. Leo hii tumefanya haya mambo ya kujenga mashule kwa kando na kule kulikuwa insecurity. Lakini rais, tunakuomba ya kwamba nao ya kwamba tuko na mashule tayari, tuko na ndovu tunafugia pale tayari, fertilizer inaendelea na kukuja tayari, mambo ya amani na security iko. Rais, tunakuomba haya ya kwamba tafadhali, hata ingawa sisi kama county ni kazi yetu kuchimba dams na kuletea watu wetu maji, hatuwezi kuyafanya kwa sababu ya the limited resources. Na tukiungana na wewe tungekuomba ya kwamba kuna dams kama ya Gatirima, ya Rubere, ya Dideka na zingine tuko nazo katika Laikipia County. Tungekuomba sasa utuweze kutuwezesha kutuchimbia na kudesilt those dams, ndio watu wetu waweze kufanya kazi, walime, waweke pesa mfukoni kama vile tuliwahidia wananchi wetu ya kwamba kazi ni kazi, pesa mfukoni. Kwa hivyo tukishiba hizo dam nao, kwa sababu tuko na amani, tunaweza kuweka pesa mfukoni. Na ya mwisho rais, na kuomba ya kwamba kuna mambo mengine, mambo ya barabara ya insecurity, tunakushukuru kwa sababu tukishikana na KDF pamoja na county tutafungua hizo all the insecurity and the security roads, tutafungua zote. Na kando na hayo kuna mengine tutakuja kukumbusha tukiwa pamoja na viongozi kwa sababu ya wakati, yale mengine kama barabara ya Nanyuki, Rumuruti, Nanyuki, Dodo, hiyo tutakaa pamoja, tuipange pamoja, tukukumbushe na tuone vile tutaendelea. Asante sana rais, na tunakushukuru na tunakupenda. Asante sana. Thank you very much.
Ya gavana, asante sana gavana. Sasa wacha tumsikie Mama County Women Rep wa Laikipia, Jane Kagiri. Karibu mheshimiwa.
Asanti sana, Your Excellency the President, Your Excellency the Deputy President, na watu wetu wote wa Laikipia. Mungu ni mwema na kila wakati. Your Excellency the President, mara mingi huwa nakwambia Laikipia ni kaunti ya baraka. Wiki 3 zilizoisha tuliketi na watu wa Laikipia, wakanituma kwako, wakaniambia ukuje Laikipia, na wakasema usikuje kule kwa town, ukuje uwapate kwa mashinani. Your Excellency the President, nakushukuru ati leo umekuja umewapata katika mashinani pahali walikuomba ufike. Shukrani ya pili, Your Excellency, ni ya kwamba umekataa ukabila katika hii nchi. Huku Laikipia County tuko wa Turkana, tuko wa Pokot, tuko wa Kalenjin, tuko wa Kikuyu, tuko wa Samburu, tuko wa Masai, tuko na wa Meru. Kabila zote ziko katika kaunti ya Laikipia. Na Your Excellency the President, tafadhali usikubali ukabila ingie katika hii nchi ama hii kaunti yetu. Kitu ya tatu, Your Excellency, ni shukrani kubwa sana. Juu mimi kama mama, hakuna kitu ilikuwa inanitia hofu kama hao watu kunipigia simu usiku wakiniambia wamepatwa na majambazi, ng'ombe zao zinaibiwa, mbuzi zao zinaibiwa. Lakini siku ya leo, Your Excellency the President, tumemaliza miaka 2 bila wakora kukuja kutusumbua, na tunaomba hii usalama iendelee, na tunaendelea kukushukuru ati watu wetu wanalala kutoka usiku mpaka mchana bila kusumbuliwa na mtu yeyote. Mimi nataka kuongelesha wale watu wa media. Ila wakati kulikuwa na hakuna usalama Laikipia, mulikuwa mnashinda mkikuja kutangaza Laikipia hakuna usalama. Leo hii tunawakaribisha kama wana Laikipia, kujeni muonyeshe nchi nzima, ulimwengu mzima kwamba usalama umerudi katika kaunti ya Laikipia na usalama umerudishwa na His Excellency Dr. William Samoei Ruto. Kitu ya tatu, Your Excellency, jana nilienda pahali kwa station na nikaongea juu ya hizi nyua za ndovu amba hii fence ya kuweka ndovu mbali. Watu walicheka na wakaona kama ni kitu ya kuchekesha. Leo hii, Your Excellency, nataka kukuambia maisha ya hao watu wangu ni muhimu kuliko kitu kingine chochote. Hizi ndovu.
Ni lazima zifungiwe, zikae kwao, ziache kukula.